Leo sijui nasikia aje na venye nilikuwa nimetarajia hii siku.
Na by the way, ninaona ukiwa na wasiwasi sana.
Sana sana. Nasikia ile kitu nasikianga. Tumbo sijui nasikia aje. Venye kitu baya inaenda kuhappen, hivyo ndivyo na feel.
Kwani siku hizi wewe nawe imani ulipeleka wapi?
Si siku hizi, si siku hizi ni vizuri kusikia dhamiri. Na mi dhamiri yangu inaniambia ni kama kuna kitu haitaenda mzuri leo. Hivyo nasikia? Eh.
Unajua nyinyi wa mama nawaogopa sana kwa hii maneno yenu.
Hapana, mi vile nasikia.
Eh?
Vile nasikia. Hebu nikupatie nguo.
Hey, usiniabukishe wasiwasi.
Hai.
Mimi ni mtu ambaye anashikilia imani sana. Hii mambo ya kusema ya kwamba unasikia dhamiri.
Mimi hata kama unasema ni mambo za wamama, mi yenyewe Chris venye nasikia si jambo mzuri hata kidogo.
Tabitha, mimi huwa mara mingi huwa nakuelezea inua imani yako kidogo. Hata kama kuna jambo ambalo linakusudia kuja, tunaomba. Hii mambo inaisha tu hivyo.
Ukiniambia tuombe, hiyo naelewa.
Hey.
I think hiyo ndio kitu tunafaa kufanya saa hii.
Kwani ulipeleka imani wapi?
Wacha na imani, wewe ombesha. Ni muhimu sana. You never know.
Mimi nimejipanga sasa. Hiyo harusi lazima ifanyike.
Wenda.
Oh.
Mama,
Ni nini?
tulikuwa tunaongea.
Si tuende basi kama tulikuwa tunaongea.
It's okay.
Masaa.
Mimi nimeoga. Ni nguo tu navaa.
Na kwa nini?
Dad, hii harusi hata kama nitaifanya, roho yangu imehama kidogo.
Ah, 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 ah. Na nilifikiria.
Mtoto.
Na vile nimekukuta hapa hata ndio nimefikiria kuna kitu inakusumbua. Mike, tuliongea. Eh? Na tukaongea na nikakwambia, eh? Yale yalifanyika, yalifanyika. Eh? Nikakwambia hakuna mtoto asiye mtoto. Sisi tunaamini mtoto ni mtoto. Eh?
Lakini hiyo mimba si yangu.
Sasa
Mimba ni ya wakora. Nitalea mkora kwa nyumba yangu?
huyu msichana sikupenda yake.
Ama tuachane na hiyo harusi.
Msichana sikupenda yake. Na Mike, usikize hii maneno tafadhali, na utapata baraka. Mimi nimeishi kukushinda na nina akili na nina kitu inaitwa wisdom. Huyu msichana mmetoana mbali, bahati mbaya yake ilifanyika. Mike, chukua mtoto, atakuwa ni baraka kwako.
Oh.
Sisi kimila yetu tunaamini mtoto sana sana si kuzaa, ni kulea.
Sawa.
Unasikia?
Wacha niende nivae.
Haikuwa mapenzi ya huyo, na mtakaa mtapata mwingine na utafurahi. Umeelewa hiyo? Umeelewa? Alafu Mike, nikukumbushe kitu moja unasahau.
Wananipigia bado.
Si ndio? Si nikuchelewa hii tu unachelewa.
Wacha niende nivae.
Ngoja kidogo nikukumbushe ati huyu msichana unakumbuka vizuri mliongea na ukaniambia ati hata umemwahidi mtaenda ng'ambo na yeye. Just imagine.
It's okay.
Uvunje hiyo roho.
Okay. Okay. I'm good to go now.
Enda ujitayarishe. Enda ujitayarishe na ufanye haraka tusichelewe. Alafu hebu ambia huyo Warigi akuje.
Okay.
Hata mimi hiyo ndio maombi yangu. Ombesha.
Nataka ushikilie imani. Hii mambo unasema sijui roho yako inakunenea, dhamiri yako inakunenea. Hii yote tunaikatiza hapa tu sasa hivi. Tuombe. Utaibisha ile wimbo ya Oh, it's okay sasa.
Hapana, wewe omba tu.
Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu ambaye hujai tuacha katika Jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambaye unatujali, unatufikiria mema Bwana. Tunaomba ulinzi wako Mfalme wa Nazareti. Najua ya kwamba kuna siku ambayo iko mbele yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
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 Hey, ukiomba hivyo ni mzuri.
Sasa wasiwasi umeisha.
Hey, at least we hope now for the best. Sasa Lena, hujajua venye anaringa na venye amefurahi.
Lena, unajua hii ni siku yake, hakuna kulinga.
Si hivyo.
Baba Mike.
Warigia.
Hmm?
Wewe, eh? Wewe ndiye naona wewe ni mtu mzima. Sirika hii. Na unafanya kama wewe ni mtoto.
Sasa wewe umenitia matusi ama ni nini? Sasa nini?
Si matusi.
Ni maneno gani hiyo unaniambia mzee?
Sasa kwa nini nilisikia ukiambia huyu sijui nini sijui nini umeota sijui.
Sasa nimwambie wapi?
Sio maneno yote ulikuwa unaongea hapa. Nafikiri sikusikia.
Sasa ndoto. Si hata wewe nikiota ndoto nakwambianga. Shida iko wapi? Hmm?
Sio yote nilisikia.
Ni mara ngapi mimi nakuanga na ndoto, naota ndoto nakwambia. Kweli kukaa hapa na kijana kuongea. Tutakaa hapa bubu kama bubu, tuongei.
Unafikiri sielewi vile unataka kuambia mtoto wangu?
Nataka kumwambia namna gani?
Ni hiyo maneno ya mtoto ndio una nini?
Mtoto gani? Huyu msichana. Huyu msichana anaoa. Sasa hata wewe mzee sijui unaangalianga wapi. Sasa si afadhali ule mwingine Janice kuliko huyu.
Ate?
Si afadhali ukale kengine. Sasa huyu amerokota sijui nini, sijui mamimba, sijui ya nani ya nani. Wewe unafurahia?
Mamimba hujui ni ya nani? Wewe nikuulize. Sitaki kukasirika.
Ah, unajua sitaki matusi asubuhi.
Wewe nikuulize. Wewe unajuaje babako ni babako?
Sasa hiyo ni kuniambiaje sasa? Mimi nilijipata kwa baba yangu.
Yule
Sasa huyu naye anakuja kuletea mtoto, kuletea mtoto wetu mtoto hapa.
Nataka kumaanisha mtoto,
Ni mtoto, lakini sio mtoto wa kurokotwa huko anarokotwa huko na analetewa kijana ambaye ni kijana mzuri hivi.
ni mtoto. Wewe, hebu fanya hivi. Kama unataka tuende harusi ujitayarishe, ama uachane na hiyo maneno yote, ubaki hapa.
Oh. Mzee ujue kuomba Mungu wewe. Ujue kuomba Mungu.
Unajitayarisha ama hutaki kwenda?
Nakwambia afadhali yako akasichana kingine Janice.
Na hiyo maneno sitaki kusikia tena. Hiyo sindano, hiyo injection unajaribu haitaingia.
Nani ako na maneno?
Ya hapa kuna maneno.
After harusi
Wanaenda honeymoon.
ako na passport.
Hey, hebu nielezee hizo.
Ako na passport. Eti after harusi sijui kama ni ughaibuni, aliniambia hiyo sijui ni siri ya nani.
Karibu uite uraibuni. Inaitwa ugaibuni.
But mi nawawish all the best.
That's so nice. Kwa hivyo pia yamejipanga.
Ako sawa. Ako sawa kabisa.
Na inafaa kwa sababu kama ameoleka na Mike anaishi kule ugaibuni, si lazima waandamane.
Ni mzuri.
At least hata yeye mwenyewe ajionee nchi ya dunia.
Na hata kwanza aondokee hii mambo amekuwa akipitia.
Na unajua
Unajua environment, ukichange environment inakuanga saa zingine ni mzuri.
hapo ni ukweli. Unajua inafaa hivyo.
Yeah.
At least andamane na bwana yake sasa. Na unajua masaa inayoyoma sana. Sasa sijui watoto mmetayarisha na wageni wataanza kuwa wanaingia. Unaona mimi sasa nishajipanga. Fanya hima hima, tuharakishe hii mambo. Tusichelewe hata kidogo.
Oh, sawa.
Yeah.
Unajua lazima ningekusikiza. Huwezi niongelesha nikitoka.
Fanya hivi, hata kama nakuongelesha, wewe jipange, panga hawa watoto tuweze kuondoka hapa.
Aha. Sawa, saa hii tu.
Na nilijua tu ni wewe. Oh, morning. Karibu. Kwani umestuka? Ni nini baya?
Saa ngapi?
Time iko.
Kwani hatuendi?
Tunaenda.
Haraka ujitayarishe haraka, haraka. Masaa yote, masaa yote.
Si niko sawa? Mi bado tu kuvaa shati na nini na koti. Hizo peke yake tu tuende.
Harakisha.
Ah, sasa wewe na wewe. Masaa iko. Madhi kabla ajimalize. Hiyo ni fadhi. Time iko. Ah, tena hiyo harusi si lazima tuende mapema.
Sasa ni unastuka. Si tumekuwa tukiongea na wewe. Tumekuwa tukiongea na wewe kila wakati. Hizi harusi inanistua hii.
Unataka harusi ama?
Okay, nataka. Time iko.
Najua tension iko. Najua hii mambo hujaifanya. Hata ujitayarishe.
Ni sawa lakini it's okay. Najua ni wewe. Kazi hiyo singeenda.
Sasa mimi kushindwa mambo mengine.
Unasikia sasa Mike, vile nimekuelezea.
Eh?
Sawa mama.
Bishop.
Mnaona tunachelewa.
Sasa
Eh?
It's okay.
si masaa iko mzuri.
Tunaweza enda.
Ni sawa sasa eh?
Sasa tuombee safari kwanza.
Oh, okay.
Oh, lakini ilikuwa nimeomba asubuhi tukiamka ama namna gani?
Ah, omba tu achana madhi. Ni sawa mama.
Fungeni macho tuombe. Mungu Baba Jehova Jireh, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza Jehova, sababu ya siku jipya Falme, siku ya Mike na Rena Falme. Tunaomba Falme ukatuongoze na ukatulinde Falme katika hii siku la my Father. Jehova Jireh, ukitenda sifa ni zako na shukrani zako katika jina la Yesu my Father tumeomba na tumeamini.
Amen.
Amen.
Tufanye haraka tu.
Haya, nawapata.
Kabati umeniwekea pale pale kwa gari.
Nataka kuongea na nataka tuongee kidogo hapa, nawapata hapa.
Eh? Haya nini sasa tena?
Nakuja mama.
Hapana. Sasa masaa mnasema masaa imeisha, lakini sasa mnaongea.
Basi twende, tutaongea.
Wewe na msikae sana.
Si twende tukiongea.
Ah, twende twende.
Muhujia.
Yeah.
Twende tukiongea.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Karibuni sana. Kama mnavyojua, siku ya leo ni siku ya furaha na ninaweza ona Mr. Martin, karibu sana, na Sister Martha, karibuni sana. Nafahamu mnaelewa siku ya leo kwa nini tumekusanyika. Haleluya. Na bila kupoteza time, tunataka tumkaribishe kiongozi wetu wa kusifu na kuabudu Sister Zipora ili aweze kutuongoza katika sifa na kuabudu. Haleluya. Basi ningeomba tusimame ili tuweze kumwabudu Mungu wetu kwa sababu leo ni siku ya furaha. Amina. Sitaki kuona uso wa huzuni. Na Martin, tafadhali uniletee kama hii. Haleluya. Hatutaki vijana wabebane huko, tunataka wafanye kama namna hii Mike alivyofanya. Haleluya. Karibu sana Sister Zipora uweze kutuongoza katika kusifu na kuabudu.
Baba, mimi ninakuabudu.
Oh yes. Haleluya.
Baba, mimi ninakuabudu.
Fungua kinywa chako mwabudu Mungu.
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Oh yes. Budu me
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
budu
Sema Baba,
ba. Yes, yes Lord.
Baba, mimi ninakuabudu.
Tunakuabudu Jehova.
Baba, mimi ninainua, mimi ninakuhitaji.
Oh, mikono yangu mimi. Basi fungua kinywa chako, mwambie Mungu neno.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Nena jambo, nena jambo. Oh,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
umejawa,
Umejawa na rehema, na rehema tele.
oh, umejawa rehema.
Umejawa na rehema, na rehema tele.
Basi fungua kinywa chako, mwabudu Bwana.
Kama sio wewe, ningeitwa nani leo?
Baba mtakatifu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme.
Ningekuwa sina jina, ningekuwa sina maana, lakini kwa kifo chako nimepata kuwa na jina.
Yes, King of Kings. Hallelujah, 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 hallelujah. Wewe ni Baba yetu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Mfalme, tunakuinua Bwana majeshi, tunakuabudu.
Ninaitwa mwana wa Mungu, ninaitwa